Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Asifiwe tena.
Amen.
Ya, ni wakati mwingine ambao Mungu amependezwa tukutane katika mafundisho ya Biblia katika huu ushirika wa Africa Repent. Tuangalie ni jinsi gani ambayo Yesu Kristo alituweka huru pale msalabani. Na ni vyema tuanze kwa kufungua na maombi. Tuamini, tuombe. Upewe sifa Mungu wa Abrahamu, Isaka na Yakobo, Mungu uliye mtakatifu, Mungu uliye mwaminifu, Mungu mwenye haki. Baba, tunanyenyekea mbele zako tukiomba kupitia jina la mwanao Yesu Kristo ambaye ulimtoa kama kafara ama sadaka ya hatia kwa ajili ya dhambi na maovu ya wanadamu wote. Mungu, tunakushukuru pia kwa ajili ya hii siku ya Sabato ambayo umetuamrisha Bwana tuikumbuke na kuitakasa Bwana, kwa kuwa wewe mwenyewe Baba uliibariki. Mungu, nasema asante kwa kila hatua ambayo umetuwezesha kama washirika wa Africa Repent na hata wale wengine wako upande ule mwingine ambao wanasikiza. Mungu, naomba Bwana unguze moyo wa kila mmoja. Yule ambaye anatarajia la kukutana na Kristo, Bwana acha afunguliwe kupitia hii sermon ambayo unaenda kuishiriki mahali hapa. Mungu, naomba Bwana mtu yoyote ambaye kweli amechoka na maisha ya dhambi, mtu yoyote ambaye anauliza nitafanyaje nipate kuokolewa, Bwana naomba umuonyeshe kwamba wokovu ni kwa njia ya imani na si kwa sheria ama kwa jambo lingine lolote. Bwana naomba tu Bwana umfunulie mwanao ambaye ulimdhihirisha ili kuziangamiza kazi za Ibilisi. Mfunulie mwanao ambaye ulimdhihirisha na ukamfunua ili Bwana nafsi zipate kutoka katika utumwa wa dhambi. Ee Mungu mtakatifu, Bwana tunaomba umkumbuke Petro, mkumbuke na Moses. Naomba pia kwa ajili ya zile nafsi ambazo ziko mahali hapa. Mungu naomba Bwana uwasaidie Bwana. Wale walio katika imani ya Kristo Bwana utuimarishe ili Ibilisi asije akaitingisha imani Bwana. Na wale ambao wako nje Bwana naomba ukutane nao Bwana. Naomba Kristo tu ajifunue kwao Bwana, waamini kazi ya msalaba ambayo Kristo aliifanya kwa ajili yao. He Mungu mtakatifu, Mungu mwenye huruma, naomba Bwana hasira yako isiwe juu yao milele na milele Bwana. Namwombea pia Abraham Mabanda akiwa Mbeya Tanzania na mke wake Winifrida. Mungu naomba pia uwakumbuke Bwana, kwa kuwa uliwaonyesha kwamba kweli wamekuwa katika wokovu ambao si wa kibibilia na wakakubaliana na neno lako kweli Bwana, wako katika wokovu wa uongo na wakaweka chini ili wapate kutafuta uzima ambao unapatikana kupitia mwanao ambaye ni Kristo. Mungu naomba Bwana uwape imani. Naomba Kristo ajifunue kwao, maana unasema yeyote anayekutafuta kwa moyo wote Bwana unapatikana. Naomba upatikane kwa hao wapendwa Bwana, na kwa wale wengine wote ambao wanajinyenyekeza na kujitiisha katika neno ambalo ndio uzima. Ee Mungu mtakatifu Bwana, tunaomba utusaidie Bwana. Naomba Bwana ufungue moyo wa kila mmoja ambaye atasikia haya mahubiri. Fungua hata moyo wangu unaponitumia kama chombo chako kidhaifu ili kujiwakilisha kwa yeyote ambaye atanisikiza. Mungu naomba Bwana chenye yeyote anasikia Bwana kiadhiri moyo wake na kumbadilisha Bwana. Na katika jina lililotukuka, jina lililoinuliwa, jina la Yesu Kristo, mfalme wa wafalme na Bwana wa mabwana, Baba naomba na hata kuamini.
Amen.
Amen. Ujumbe ama mada. Mada ya huu ujumbe ni Yesu alituweka huru. Yesu Kristo alituweka huru. Huu ujumbe si ujumbe ambao unashirikiwa ili huo ujumbe wa kusikiza, lakini ni ujumbe ambao unafaa usikize na uadhiri moyo wako. Kama umekuwa katika hali ya kutokuamini ama kukosa imani na kazi ya msalaba ambayo Kristo aliifanya, huu ujumbe unafaa ukupe imani, ukusongeze, ukusukume, uwe kama teke kwako kufikia imani ama kufikia toba. Usiendelee kukaa mahali pa kutegemea hii toba. Toba si ati ndio itakuhesabia haki. Unahesabiwa haki kwa imani, kwa kuamini kile ambacho Yesu Kristo alifanya pale msalabani. Kwa hivyo usiwe mzembe ama uwe na wepesi wa moyo katika huu ujumbe, rafiki yangu.
Unafaa uachilie moyo wako, mimina moyo wako mbele ya Mungu ili Mungu apate kufanyia kazi, Mungu apate kung'oa huo moyo wa jiwe ambao unakufanya usitii ama usikubaliane na Mungu ama usikubaliane na Kristo kwa yale ambayo aliyafanya msalabani. Unafaa utii chenye unasikia na uweke imani kwa kile Mungu atakuzungumzia. Kama Mungu atakuonyesha wewe ni muovu, kubaliana na Mungu wewe ni muovu. Kwa hivyo naamini kila mmoja Mungu atamsaidia apate kupokea huu ujumbe kama jinsi Mungu alivyokusudia. Acha tuangalie kitabu cha Wagalatia 3, tusome kuanza 21 hadi 23.
Kitabu ni cha Wagalatia 3 kuanzia mstari wa 21. Maandiko yanasema, je, basi sheria inapingana na ahadi za Mungu? La hasha! Kwa maana kama sheria iliyotolewa ingeweza kuwapa watu uzima, basi haki ingepatikana kwa njia ya sheria. Lakini maandiko yamefanya vitu vyote vifungwe chini ya nguvu ya dhambi, ili yale yaliyoahidiwa kwa njia ya imani katika Yesu Kristo yapate kupewa wale wanaoamini. Kabla imani hii haijaja, tulikuwa tumewekwa chini ya sheria, tumefungwa mpaka ile imani ifunuliwe.
Ya, hivyo ndo neno linasema. Neno linasema kwamba ukiangalia mstari wa 21 inasema, je, basi sheria inapigana na ahadi za Mungu? La, sheria haipigani na ahadi za Mungu. Maana hata Kristo mwenyewe alisema hakuja kubatilisha sheria bali kutimiza sheria. Kristo alikuja kutimiza yale ambayo sheria na manabii walikuwa wametabiri. Kwa hivyo sheria haingetupa uzima, na ndio maana Kristo alikuja ili atimize yale ambayo sheria yalikuwa yameandikwa kuhusiana na Kristo. Sheria ingetuhesabia haki. Haki tungehesabiwa tu kwa kuamini kile ambacho Kristo alifanya. Na mpaka leo iko hivyo hivyo, hatutahesabiwa haki kwa kuwa tunafanya hili ama tunafanya hili. Tunahesabiwa haki kwa njia ya imani, kuamini yale ambayo Kristo alifanya pale msalabani. Unaweza soma mstari wa 22.
Lakini maandiko yamefanya vitu vyote vifungwe chini ya nguvu ya dhambi, ili yale yaliyoahidiwa kwa njia ya imani katika Kristo Yesu yapate kupewa wale wanaoamini.
Ya vitu vyote ikiwamo sisi kama wanadamu tulikuwa tumefungwa katika nguvu ya dhambi mpaka ile imani ije ifunuliwe tupate kuamini kile ambacho Kristo alifanya msalabani. Na kila mwanadamu anahesabiwa haki kwa kuamini kufa na kuzikwa na kufufuka kwa Yesu Kristo. Hapo ndo unahesabiwa haki. Hauhesabiwi haki kwa kushika sheria ama kwa matendo. Unahesabiwa haki kwa yale ambayo Yesu Kristo aliyafanya pale msalabani. Alisulubiwa ili sisi kama wanadamu ama kama wenye dhambi tuhesabiwe haki kupitia tendo la haki ambalo alilifanya pale msalabani. Tuangalie Wagalatia 1, Wagalatia 5 si 1, Wagalatia 5 mstari wa kwanza.
Wagalatia 5 mstari ni wa kwanza, maandiko anasema, Kristo alitupa uhuru, akataka tubaki huru. Hivyo simameni imara, wala msikubali tena kulemewa na kongwa la utumwa.
Ya hivyo ndo maandiko yanaweka wazi, Kristo alitupa huru kwa kusulubiwa na kufa na kufufuka kwa Kristo. Alitufanya huru, alituweka huru. Yesu alituweka huru pale msalabani. Maana hakutaka tubaki tena katika kongwa la utumwa wa dhambi, tuendelee kukaa katika maisha machafu, Tuendelee kubaki katika ile mbegu ya Adamu ambayo tangu haasi pale bustani la Edeni kila mwanadamu alifanyika mwenye dhambi. Tulifanyika wenye dhambi tukiwa katika viuno vya Adamu. Na kutoka pale kila mwanadamu ambaye anazaliwa anazaliwa akiwa na moyo ambao ni muovu, moyo ambao uko na mbegu ya dhambi. Naye Yesu alikuja sasa ili atuweke huru, tuamini kile ambacho alikifanya. Maana hakutaka tuendelee kukaa katika hali ya uovu, hali ya dhambi. Alitaka wakati anapaa kwenda mbinguni ahakikishe kila mwanadamu amemweka huru, na unawekwa huru kwa kuamini kufa na kuzikwa na kufufuka kwake. Maana kama utaamini haya, inamaanisha utaendelea kukaa katika utumwa wa dhambi, utakuwa katika kongwa la utumwa. Na Yesu hakutaka tuwe hivyo, alitaka tuwe huru, na akatuweka huru, na akasema kweli imekwisha pale msalabani. Yesu alisema imekwisha, nimekamilisha. Kila mwanadamu ambaye ataniamini, kila mwanadamu ambaye ataamini damu na mwili wangu atahesabiwa haki, atakuwa huru, na atakuwa huru kweli kweli kutokana na dhambi. Atakuwa na nguvu ya kushinda dhambi kwa kuweka imani kwa tendo la haki ambalo nimelikamilisha msalabani. Lakini leo watu bado wanaendelea kukaa katika hali ya dhambi, wanaendelea kukaa maisha machafu kwa kuwa hawamwamini Yesu Kristo, hawaamini ile kazi ambayo aliifanya pale msalabani. Yesu alituweka huru, lakini unaendelea kukaa katika hali ya utumwa wa dhambi. Haya ni mapenzi yako, si mapenzi ya Mungu. Mapenzi ya Mungu ni kila mwanadamu atakaswe, ahesabiwe haki kwa mwili na kwa damu ya Yesu Kristo. Hayo ndio mapenzi ya Mungu. Mapenzi ya Mungu ni kila mwanadamu akifa haingie paradiso. Ama Kristo akija leo katika unyakuo, kila mwanadamu aingie paradiso. Pia anasema sifurahii kifo cha mtu yoyote ambaye anakufa katika hali ya dhambi. Wakati John 3:16 nasema Mungu aliupenda ulimwengu akamtoa mwanao wa kipekee ili kila mtu amwaminie asipotee bali awe na uzima wa milele. Lakini wewe unafurahia kukaa katika hali ya uovu. Kuna watu hata leo wakitambua kwamba wako katika wokovu wa uongo, hawakubaliani na kweli. Hawakubaliani na kweli kabisa, wanafurahia yale maisha ya kukaa katika dhambi. Wanafurahia ule wokovu wa uongo, wokovu ambao hauna nguvu ya kushinda uzinzi, uasherati, chuki, fitina. Unasema uko katika wokovu, lakini uko katika dhambi ambazo mtu ambaye ni mwanafunzi wa Kristo hafai kuwa katika hizi dhambi. Kuokolewa ni kutengwa mbali na dhambi. Kuokolewa si kukaa katika maisha ya mng'ang'ano na dhambi. Ukiokolewa unapokea nguvu, maana Kristo anajengeka katika moyo wako. Ule moyo wa dhambi unang'olewa, unapewa moyo mpya na roho mpya ambayo ni Roho Mtakatifu wa Kristo. Unakaa maisha matakatifu ambayo si ya mng'ang'ano, au ng'ang'ani na dhambi. Maana kama kweli umeokolewa na unang'ang'ana na dhambi, una kasoro, wokovu wako haukukamilika. Haukukamilika. Maana mtu ameokolewa ang'ang'ani na dhambi za uzinzi na uasherati, ang'ang'ani na dhambi za ulevi na wizi, masturbation, kupiga punyeto, ang'ang'ani na hizo dhambi. Kwa nini? Kristo ako ndani yake na ako na nguvu ya kushinda dhambi. Yesu Kristo hakuwa mzinzi, hakuwa mwasherati. Alikaa maisha masafi, maisha matakatifu mpaka siku ya kusulubiwa kwake. Alikaa maisha masafi Kristo. Lakini maisha yangu machafu na yako machafu yalimpelekea Kristo kusulubiwa. Na kama kweli hautaamini kazi ambayo Kristo aliifanya msalabani, siku ya mwisho damu ya Kristo kusulubiwa msalabani itadaiwa katika mikono yako. Itadaiwa. Kwa nini itadaiwa? Kwa kuwa hukuamini mwana wa kipekee wa Mungu ambaye alisulubiwa ili akuweke huru na dhambi. Yesu alituweka huru. Mbona tuendelee kukaa katika maisha machafu? Kama unaamini Kristo alikuweka huru, kama unaamini umeokoka, mbona uko na mng'ang'ano na dhambi? Mbona kwa plot yenye unaishi Unang'ang'ana na kutamani wake za majirani zako? Kama kweli umeokoka, mbona uko na mng'ang'ano na tamaa mbaya? Maandiko yanaweka wazi, mtu ambaye ameokoka hawezi kuwa anang'ang'ana na tamaa. Kwa nini? Kristo ako ndani yako, na Kristo hakukaa maisha kama hayo ya kung'ang'ana na tamaa mbaya. Na sio ati wakati wa Kristo hakukuwa wanawake, walikuwa wanawake, lakini Kristo hakung'ang'ana na dhambi. Alikemea dhambi, alichukizwa na dhambi. Hatufai tukae maisha machafu. Kama unaamini kweli uko ndani ya Kristo, haufai ukae maisha machafu. Na kama Mungu anakuvuta kwa Kristo ili akupe wokovu wa kibibilia, unafaa utii tu na unyenyekee. Na uombe Mungu akuondolee tamaa mbaya na kila aina ya uovu, uungame dhambi zote ambazo umekuwa ukizifanya ama umekuwa ukizitenda tangu ulipojua mbaya na jema. Ungama uovu wako na uweke imani kwa Kristo. Usiendelee kutazama hizi dhambi zako, usiendelee kuangalia toba. Toba haitakuokoa. Tunastahili tutubu, lakini hatuokolewi kwa kuwa tunatubu. Tunaokolewa kwa kuweka imani kwa tendo la haki la Yesu Kristo pale msalabani.
Amen.
Anasema alituweka huru. Alituweka huru msalabani. Maana hakutaka tuendelee kukaa katika kongo la utumwa wa dhambi wa ibilisi shetani. Kwa hivyo angalia moyo wako, una mng'ang'ano wa aina gani? Unafurahishwa na dhambi ama inakuchukiza? Chunguza moyo wako rafiki yangu, angalia moyo wako vyema. Waweza kuwa unasema katika wokovu, lakini unang'ang'ana na dhambi. Hujawahi okolewa. Mtu ameokoka ang'ang'ani na dhambi, ako na nguvu ya kushinda dhambi, maana Kristo ako ndani yake. Tuangalie kitabu cha Waefeso, Waefeso 1 mstari wa 7 hadi 8.
Kitabu ni cha Efeso 1 mstari ni wa 7. Maandiko yanasema ndani yake tunao ukombozi kwa njia ya damu yake, yaani msamaha wa dhambi, sawasawa na wingi wa neema yake aliyotumiminia kwa wingi kwa hekima yote na maarifa yote.
Yeah, hivyo ndo maandiko yanaweka wazi. Ndani ya Yesu Kristo, ndani ya Yesu Kristo tunao ukombozi kwa njia ya damu yake, ambayo ni damu ilimwagika pale Kalvari, ili nioshe mimi, ikuoshe wewe, tuhesabiwe haki. Itakuwaje unaamini ulioshwa kwa damu ya Kristo na uko na mng'ang'ano na dhambi? Ama itakuwaje unaamini Kristo alikuosha lakini haukai maisha matakatifu? Itakuwaje? Au haiwezekani Kristo akakuosha kwa damu yake na ukabaki katika tamaa za kutamani wanawake, ukakaa katika hali ya kutamani wanaume ambao sio mmeo. Hiyo ni sawa na kusema damu ya Kristo haikufanya kazi. Ni sawa na kusema damu ya Yesu Kristo ilimwagika bure pale msalabani. Yeah, tunao ukombozi kwa njia ya damu ya Yesu Kristo, yaani msamaha wa dhambi sawa sawa na wingi wa neema. Kristo aliwekwa mbele zetu, aliangikwa juu ya mti, akazichukua dhambi zetu zote juu ya mti ili tuhesabiwe haki. Tuhesabiwe haki. Kwa hivyo itakuwa ni jambo la kizembe kuamini kweli nimeokoka na nakaa maisha machafu. Kwa kusema katika kupitia kinywa changu naamini kufa, kuzikwa na kufufuka kwa Yesu Kristo, lakini sikae maisha matakatifu. Hiyo ni kama vile Isaya alisema watu hao uniabudu kwa midomo yao, lakini mioyo yao iko mbali. Inamaanisha wokovu wako uliukiri kwa mdomo, lakini haukufanyika katika moyo wako. Bado uko na moyo mwovu, moyo wa Adamu wa kwanza. Yeah, kama unakaa maisha machafu, maisha ya kung'ang'ana na dhambi, uko na moyo wa Adamu wa kwanza. Haujapokea moyo wa Adamu wa pili ambaye ni Yesu Kristo.
Chunguza moyo wako, chunguza njia zako. Unakaa maisha aina gani? Maisha ya kujitukuza ama ya kutukuza Yesu Kristo? Maana mtu yeyote ambaye anatenda dhambi ni mtumwa wa dhambi. Mtu yeyote ambaye anamtukuza Kristo, yeye ni mtumwa wa haki. Kitabu cha Tito 3 mstari wa 5.
Kitabu ni cha Tito 3 mstari ni wa 5. Maandiko yanasema alituokoa si kwa sababu ya matendo ya haki tuliyotenda, bali kwa sababu ya rehema zake. Alituokoa kwa kutuosha kwa kuzaliwa mara ya pili na kwa kufanywa wapya kwa njia ya Roho Mtakatifu.
Ya hiyo ndo hivyo ndo maandiko yanasema. Yesu Kristo alituokoa. Alituokoa. Unaweza soma tena tafadhali?
Alituokoa si kwa sababu ya matendo ya haki tuliyotenda, bali kwa sababu ya rehema zake. Alituokoa kwa kutuosha kwa kuzaliwa mara ya pili na kwa kufanywa wapya kwa njia ya Roho Mtakatifu.
Ya, wakati umekutana na Kristo, wakati umekuwa mwenye dhambi ambaye anatafuta, ambaye Mungu anamtafuta, na kwa rehema Kristo akajifunua kwako, Mungu anaondoa moyo wako ambao ni moyo mchafu, anakupa moyo mpya na anaweka ndani yako roho mpya ambayo ni Roho Mtakatifu. Kwa hivyo anakuosha kwa damu ambayo ni damu ya Kristo. Na si kwa sababu kuna jambo umefanya, si kwa kuwa ulikuwa unatubu, si kwa kuwa ulikuwa unatolea Mungu sadaka ama ulikuwa unafanya jambo lolote la haki. Maana mtu yeyote ambaye hana Kristo hana haki. Tunahesabiwa tu haki kwa rehema kwa njia ya imani. Kwa hivyo ukipokea Roho Mtakatifu inamaanisha utakaa maisha masafi. Hautaendelea katika yale maisha machafu ulikuwa unaishi. Tunahesabiwa haki kwa njia ya imani. Kristo anatuweka huru kwa kupitia imani, kwa kuamini kile ambacho alikifanya pale msalabani. Hatutahesabiwa haki kwa kuwa tunafanya hili ama lile. Kwa hivyo kama umekuwa ukiamini kuna jambo unaweza fanya ili uokolewe, uko katika njia panda, uko katika njia ambayo itakuelekeza pabaya, si njia itakuleta kwa imani. Wokovu ni kwa njia ya imani, kuamini tendo la haki la Kristo ambalo alilifanya pale msalabani.
Amen.
Maandiko yanaweka wazi, Yesu alituokoa si kwa sababu ya matendo ya haki, si kwa sababu kuna kitu nilifanya, si kwa sababu kuna kitu ulifanya, si kwa kuwa kuna kitu utafanya. Wewe mwenye unamtafuta uso wa Kristo, hautaokolewa kwa kuwa kuna kitu utafanya. Haki utahesabiwa bure bila kufanya jambo lolote. Utahesabiwa haki bure kwa kuweka imani kwa tendo la haki ambalo Yesu alilifanya. Tunapokea haki kwa kuamini kile Yesu alifanya pale msalabani. Ya, hivyo ndo Yesu alituweka huru. Na hivyo ndo Yesu anataka hata wewe uamini, akuweke huru utoke katika utumwa wa dhambi. Hivyo ndo Mungu anasema leo Sam, uamini kile ambacho alikifanya msalabani, akutoe katika hali ya uovu. Tuko pamoja Juma? Yeah. Haukuokolewa kwa kuwa ulifanya kitu Juma. Uliokolewa kwa kuwa uliamini huyu mwana kondoo ndiye Yesu Kristo, ndiye alinifia msalabani, deni yangu ya dhambi ikafutwa. Hivyo tu. Haukuokolewa kwa kuwa kuna kitu ulifanya, haukuokolewa kwa kuwa ulikuwa unahuzunika. Ya, unafaa uhuzunikie uovu wako, unafaa utubu, unafaa unyenyekee, ushuke. Lakini haya yote sio yenye atakufanya Mungu akuokoe. Mungu anakuokoa kwa kuamini kazi ambayo mwanao wa kipekee aliifanya pale msalabani akaikamilisha.
Amen.
Yeah. Wagalatia 2:16. Kitabu cha Wagalatia 2 mstari wa 16.
Kitabu ni cha Wagalatia 2 mstari ni wa 16. Maandiko yanasema, bado tunajua ya kwamba mtu hahesabiwi haki kwa matendo ya sheria, bali kwa njia ya imani katika Kristo Yesu. Hivyo sisi pia Tumemwamini Kristo Yesu ili tupate kuhesabiwa haki kwa njia ya imani katika Kristo, wala si kwa matendo ya sheria, kwa sababu kwa kushika sheria hakuna hata mtu mmoja atakayehesabiwa haki.
Ya, hivyo ndo maandiko yanaweka wazi. Tunajua ya kwamba mtu hahesabiwi haki kwa matendo ya sheria, bali kwa njia ya imani katika Yesu Kristo. Hautahesabiwa haki kwa matendo ya sheria, hautahesabiwa haki kwa kuwa unatoa sadaka kanisani, hautahesabiwa haki, hautaokolewa kwa kuwa kuna kitu unafanya. Hiyo haiwezekani. Utaokolewa kwa kuamini kile ambacho Yesu Kristo alifanya pale msalabani. Hautahesabiwa haki, hautaokolewa kwa kuwa unatubu, kwa kuwa unafanya chochote. Hatuhesabiwi haki kwa matendo. Mwanadamu hataokolewa kwa lolote analolifanya. Mwanadamu ambaye hana Kristo hana tendo lolote la haki. Mungu anasema sisi mbele zake ni matambara machafu. Kwa hivyo hakuna haki tunaweza hesabiwa mbele za Mungu. Hauna haki. Utapata haki kwa kuamini kile Yesu alifanya. Kwa hivyo usidanganyike, usidanganywe na mtumishi yeyote. Usijidanganye hata wewe mwenyewe. Ibilisi asikudanganye ati tengeneza hapa, tengeneza hapa ili uokolewe. Hakuna kitu unaweza ukatengeneza. Wokovu ni kwa njia ya neema, kwa imani. Wokovu ni zawadi. Tunapewa kitu ambacho hatustahili. Mungu anatupa kama zawadi ambayo hatustahili. Hatustahili ni kwa kuamini. Uweke imani tu kwa kazi ya msalaba ambayo Kristo aliifanya. Na Mungu ni mwaminifu. Mungu hana upendeleo. Mtu yeyote ambaye hanakubaliana na venye Mungu anamuongelesha, Kristo anajifunua kwake. Kristo anajifunua kwake. Lakini kama utakuwa mtu wa kuwa na moyo wa kujiinua, moyo wa kiburi, moyo wa ujeuri, moyo wa kutokutii, hakuna siku Kristo atajifunua kwako. Hakuna siku Yesu atajifunua kwako. Kama wewe ni mtu wa kujiinua, hautii kile Mungu anakuzungumzia, utakaa katika toba miaka 10, miaka 20. Utaanza kuona watu wakiokolewa, utajawa na wivu. Lakini Mungu yeye atabaki pale pale. Wokovu ni kwa njia ya imani. Mwanadamu ama mwenye dhambi akubaliane na neno na akubaliane na neno kwamba mimi ni mwenye dhambi na sistahili huu wokovu, ni Mungu tu anihurumie, aniokoe. Wokovu ni neema. Wokovu ni neema, ni zawadi. Ya, Mungu alimwambia Musa, nitamrehemu yule nimrehemuye, nitamhurumia yule nimhurumiaye. Ya, hata leo atasema nitamuokoa yule nitakaye kumuokoa. Haitegemei jitihada zangu ama zako ili tuokolewe. Wokovu ni mapenzi ya Mungu. Ni Mungu impendeze tu Kristo ajifunue kwako, uhesabiwe haki, uamini ile kazi Yesu alifanya. Mungu ni mtakatifu na Kristo ni mtakatifu. Lakini usitake ukae maisha machafu, maisha ambayo si ya kuungama uovu wako, alafu utake uhesabiwe haki. Haiwezekani. Ili uokolewe mpaka upate ufunuo wa dhambi zako kupitia neno, na kwa huruma ama kwa rehema Mungu akupe huzuni ya kimungu na toba, na kupitia neno uamini kazi ambayo Yesu alifanya msalabani, uhesabiwe haki. Uhesabiwe haki. Hiyo ndio njia ya wokovu. Kwanza uone dhambi zako na ujione muovu kama jinsi Mungu anakuona muovu. Maana bila kukubaliana na Mungu kwamba mimi ni muovu, Kristo hawezi jifunua kwako, huwezi hesabiwa haki. Mpaka ukubaliane na Mungu kwamba mimi ni mbwa, sistahili hata huu wokovu, na stahili jehanamu, kwa kuwa mimi ni muovu na waovu na wenye dhambi wanafaa jehanamu. Ukubaliane na Mungu na utii. Mungu ni mtakatifu.
Na aweke hasira yake milele. Anasema mimi ni mwingi wa rehema na huruma. Kwa hivyo yeyote ambaye ananyenyekea, Mungu anamhurumia. Yeyote ambaye anashuka na kunyenyekea na kukubaliana na neno la Mungu na kutii kile Mungu anamzungumzia, Mungu anampa yule mtu imani. Wokovu ni kwa njia ya imani. Wokovu ni kwa njia ya neema, kwa kuamini kazi ambayo Yesu aliifanya. Si kwa jambo lingine lolote. Hautafanya chochote. Hakuna jambo utafanya. Ni ukubaliane na Kristo kwamba Yesu, wewe ndiye njia, kweli na uzima. Na mimi sistahili hata niingie mbinguni, na sistahili jehanamu, lakini nihurumie, nisaidie. Nisaidie. Yohana Mtakatifu 14 mstari wake ni wa 6.
Yohana 14 mstari ni wa 6, maandiko yanasema, Yesu akawaambia, mimi ndimi njia na kweli na uzima. Mtu hawezi kuja kwa Baba yangu isipokuwa kwa kupitia kwangu.
Hivyo ndo Kristo anasema kwa kinywa chake. Anasema mimi ndimi njia na kweli na uzima. Mtu hawezi kufika kwa Mungu Baba pasipo kupitia kwa Yesu Kristo. Yesu Kristo ndiye mpatanishi wa mwenye dhambi na Mungu. Unafaa ufahamu hilo mpendwa. Yesu Kristo ndiye alitolewa kama kafara ama sadaka ili akupatanishe wewe na Mungu. Yesu ndiye njia. Na kama ndiye njia, unafaa basi utii chenye anakuzungumzia kupitia neno, maana bado Yesu Kristo ndiye neno.
Amen.
Chenye atakuzungumzia kupitia neno uamini ili upate kufika kwa Baba. Hautafika kwa Baba bila kupitia kwa Yesu Kristo. Haiwezekani. Haiwezekani. Hautafika kwa Baba na hujapitia kwa Yesu. Itawezekanaje ufike kwa Baba na mwenye anafaa akubebe akupeleke kwa Baba haujakubaliana naye? Haitawezekana. Haiwezekani. Mpaka kama Juma ndiye ananifikisha kwa Ham, mpaka nikubaliane na Juma na nimtafute Juma. Nimtafute.
Na mimi ndo mwenye funguo uingie kule.
Nimtafute Juma, maana Juma ndiye mwenye funguo za kuingia kwa Baba. Nikubaliane na Juma ili Juma na yeye anipatanishe na Mungu na Ham. Kwa hivyo ili wewe uokolewe ama ili mimi niokolewe ama mtu mwingine yeyote yule, ili uokolewe mpaka ukubaliane na Yesu Kristo kwamba Yesu, mimi ni mwenye dhambi, lakini wewe basi ulikufa msalabani kwa ajili ya hii dhambi. Hii dhambi ambayo niliirithi kutoka kwa baba ambaye ni Adamu wa kwanza. Ili hii dhambi iangamizwe mpaka nikubaliane na wewe. Mpaka nikubaliane na wewe. Na nitii chenye unanizungumzia. Ili dhambi ioshwe. Ili dhambi ioshwe, alafu unifikishe sasa kwa Baba. Paradiso haitaingia mtu ambaye hajakubaliana na Kristo. Hawezi ingia paradiso. Ili uingie paradiso mpaka ukubaliane na Yesu. Maana Yesu ndiye mpatanishi. Maandiko yanasema inaweka wazi. Yesu aliwaambia vizuri, mimi ndimi njia na kweli na uzima. Yesu ndiye njia, ndiye kweli. Kweli ni neno la Mungu. Wakati Kristo anaombea wanafunzi wake, aliambia Mungu watakase kwa ile kweli, neno lako ndio kweli. Kwa hivyo kweli ni Kristo na neno ni Kristo. Na tunafaa tuweke imani kwa neno ambao ndio Kristo. Haufai uchanganyikiwe, usichanganyikiwe. Pasipo mapatano yako na Yesu Kristo hauwezi ukafika kwa Baba mpaka ukubaliane na Yesu ambaye ndiye atakupeleka kwa Baba.
Yeah. Maandiko yanaweka wazi. Kwa hivyo usitafute njia ingine. Ibilisi asikuonyeshe kana kwamba kuna njia ingine. Hakuna njia ingine. Njia ya kufika kwa Baba ni uone dhambi zako, uone jinsi ulivyo muovu kupitia neno, upokee huzuni ya kimungu kwa rehema, upate toba na upokee imani kwa kusikia neno la Mungu. Uamini kazi ambayo Kristo aliifanya msalabani. Hiyo peke yake ndiyo njia. Hiyo ndio unasikia Kristo akisema mimi ndimi njia. Hiyo ndio njia. Yesu Kristo wakati anaanza Injili, ukiangalia Mathayo 4 mstari wa 17, aliambia watu watubu dhambi. Aliambia watu watubu dhambi. Hakuambia watu njooni niwaombee sala ya toba, muingie peponi, muingie paradiso. Hapana, aliambia watu watubu dhambi, waamini Injili. Kwa hivyo unafaa upambanue, usikae katika hali ya kuchanganyikiwa. Maana ukikaa katika hali ya kuchanganyikiwa utapata imani ya uongo. Imani ambayo ni ya shetani itakupeleka jehanamu. Yesu peke yake ndiye njia. Na leo kuna Yesu wengi wanahubiriwa katika makanisa. Yesu ni wengi ambao wanahubiriwa leo, tofauti na yule Yesu ambaye tunamjua kupitia Biblia, kupitia neno. Kwa hivyo kuwa makini na yule Yesu ambaye unamfuata. Kuwa makini na yule Yesu ambaye unasema moyoni mwako unamwamini. Yesu ambaye hakupei nguvu ya kushinda dhambi, huyo sio Yesu Kristo wa Nazareti ambaye alisulubiwa msalabani pale Kalvari. Yesu ambaye anakuonyesha unaweza kaa maisha machafu na ukaingia paradiso, huyo sio Yesu Kristo wa Nazareti.
Yesu akunywa pombe si.
Ya Yesu ambaye anakuongoza katika uvutaji wa bangi na sigara na unasema umeokoka, huyo sio Yesu Kristo wa Nazareti. Sio Yesu ambaye alisulubiwa. Yesu ambaye alisulubiwa alikuwa mtakatifu na ni mtakatifu hata leo, na anataka na sisi tuwe watakatifu. Mbona tuwe watakatifu? Kwa maana nikimwamini na aishi ndani yangu na Mungu Baba pia aishi ndani yangu, matunda yatakuwa matakatifu.
Amen.
Yesu hawezi kuwa ndani yako na nje utoe matunda machafu ya uzinzi, wa sherati, fitina, faraka, uzushi. Haiwezekani. Kama Yesu Kristo ambaye ni mtakatifu na Mungu Baba ambaye ni mtakatifu, kama kweli nilikutana naye na anaishi ndani yangu, mimi kikombe inamaanisha kilisafishwa ndani, nje basi inafaa kiwe kisafi. Basi matunda nafaa yaonekane matunda ya utakatifu. Matunda ya utakatifu kwa nini? Mtakatifu ako ndani yangu, na mimi nafaa niwe mtakatifu basi, na nitoe matunda matakatifu.
Amen. Amen.
Hakuna venye unaweza kiri kwa kinywa umeokoka, lakini unakaa maisha machafu. Hiyo kuokoka inafaa itoke ndani ya moyo. Na kama kweli ilifanyika katika moyo na ndio unaitoa, kila kitu nje kitaonekana huyu mtu ako sawa kweli na Mungu. Kwa hivyo tuwe makini. Kuwa makini na chenye unasema unaamini. Ya Ibilisi asikupee wokovu wa uongo ama imani ya uongo. Maana wengi amewapea imani ya uongo. Leo hii kuzimu imejaa watu ambao walikufa wakiamini wameokoka. Wengi walikufa wakienda makanisani, wengi walikufa wakiamini 100% wako na Kristo ndani ya mioyo yao. Lakini walishtuka sana. Na hata leo, hata si kwa nafsi zao, wanaomba ingewezekana wapate nafasi warudi, waambie wenye walikuwa wanashiriki nao katika makanisa za uongo, tubuni, mko na wokovu wa uongo. Wanatamani, lakini wamechelewa. Ukishaingia kule kuzimu hakuna kurudi. Safari yako ukiingia tu kwa jeneza ndo hivyo. Unafaa upatane na Mungu leo wakati uko na pumzi, lakini wengi pumzi inawapea kiburi.
Hii pumzi ambayo tunaipewa tu kwa rehema kila siku unaamka, inatufanya tuwe na kiburi na ujeuri na majivuno. Ya mtu akikuelezea habari za Kristo ama wokovu wa kibibilia, wokovu wa kweli, unamwambia unajiona mtakatifu sana, unamuita Deputy Jesus. Wako wengi jehanamu leo ambao walikuwa wanaitana hayo majina. Wengi wanalia, wanatamani wapate nafasi ya kurudi, waambie watu watubu, lakini haipatikani hiyo nafasi. Warumi 10 mstari wa 13.
Warumi 10 mstari ni wa 13, maandiko yanasema, kwa maana kila mtu atakayeliitia jina la Bwana ataokolewa.
Soma tena tafadhali.
Warumi 10 mstari ni wa 13, maandiko yanasema, kwa maana kila mtu atakayeliitia jina la Bwana ataokolewa.
Ya. Lakini kama Warumi 10 kwanza mstari wa 8 kwenda mpaka mstari wa 10. Haya ndiyo maandiko ambayo watu wengi wamedanganyika nayo. Haya ndiyo maandiko ambayo makanisa nyingi za uongo zimedanganyika nayo na kuamini kuna sala ya toba katika Biblia. Wamedanganyika sana. Hawataki kujitiisha katika neno Mungu awaongelesha waonyeshe kweli. Kuna maandiko mpaka yatafsiriwe na maandiko mengine, lakini hili limefichika kwa watumishi wengi wa Mungu. Unaweza soma hiyo 13 tafadhali?
Kwa maana kila mtu atakayeliitia jina la Bwana ataokolewa.
Ya, kila mtu atakayeliitia jina la Bwana hataokolewa. Lakini ili uliitie hili jina la Bwana, mpaka kwanza huo umeona uovu wako, utamuitaje Kristo? Ya, mtu atakwambia sema Yesu ni Bwana, ulikufa msalabani kwa ajili ya dhambi zangu. Lakini huyo Kristo ambaye unamkiri hajaumbika katika moyo wako, itawezekanaje? Utamkiriaje Kristo ambaye hayupo ndani yako? Utamkiri namna gani? Unaweza ondoa sala ya toba ukaokolewa, lakini inategemea, je, ulikuwa katika toba? Ulikuwa umeona dhambi zako? Ulikuwa umehuzunika kwa ajili ya hizi dhambi zako? Ulikuwa umepokea toba? Na basi kama ulikuwa katika hii hali na kwa rehema ukawa umehuzunikia uovu wako na ukawa katika moyo wako ulikuwa na tarajio la kukutana na Kristo, hii sala ya toba inaweza soma na ikakupa imani. Lakini itawezekanaje? Mtumishi amehubiri kuhusiana na penye watu wanafaa kukaa kwa ndoa, alafu akwambia inua mkono akuombee sala ya toba, uamini kazi ya Kristo uokolewe. Huu ni uzembe huu. Haiwezekani hii. Haiwezekani. Mpaka uone dhambi zako ndio uliitia jina la Kristo, uamini, uokolewe. Ya, kila mtu atakayeliitia jina la Bwana ataokolewa. Yeyote ambaye atakuwa ameona uovu wake na akapokea huzuni ya kimungu na toba kwa rehema za Mungu na aliitia jina la Kristo kwa kumaanisha kutoka ndani ya moyo wake, ataokolewa. Mungu atampa imani, ataamini kazi ambayo Kristo aliifanya msalabani, atafanyika mtakatifu. Maana ukipokea imani, umeamini kazi za Kristo, Kristo ameingia ndani yako, unapokea Roho Mtakatifu, unapokea moyo mpya. Tusichanganyikiwe. Usikubali kuchanganyikiwa. Yeah. Ili uokolewe mpaka uamini. Uamini damu ambayo ilimwagika pale Kalvari. Yesu Kristo alitupatanisha na Mungu kupitia damu na mwili wake.
Kwa hivyo mpaka uamini damu ili uokolewe.
Amen.
Hakuna venye naweza simama mahali nihubiri, sijahubiri injili ya msalaba alafu niombee watu sala ya toba. Inamaanisha mimi ni mnafiki. Kitabu cha Waebrania, maandiko yanasema kama hakuna umwagikaji wa damu hapawezi kuwa na msamaha wa dhambi. Kwa hivyo inamaanisha mpaka tuamini kazi ya Kristo msalabani. Maana Kristo aliteswa na damu ilimwagika, alitoa mwili wake kwa ajili ya dhambi zetu ili tufanyike watakatifu mbele za Mungu. Waebrania 9:22.
Kitabu ni cha Waebrania 9 mstari wa 22. Maandiko yanasema, kwa kweli sheria hudai kwamba karibu kila kitu kitakaswe kwa damu, wala pasipo kumwaga damu hakuna msamaha wa dhambi.
Ya, karibu kila kitu kitakaswe kwa damu. Mpaka Juma atakaswe kwa damu, mpaka Han na Sam na mimi na wale ambao wananisikia, mpaka utakaswe kwa damu.
Amen.
Mpaka utakaswe kwa damu ya Yesu Kristo ili upokee imani. Kutakaswa kwa damu ni kuamini ile kazi Yesu alifanya msalabani, kuamini kusulubiwa, kufa, kuzikwa na kufufuka kwa Yesu Kristo.
Amen.
Huo ndio wokovu. Yeah. Mpaka uamini kazi ambayo Yesu alifanya msalabani. Uamini tendo la haki. Uamini tendo la haki la Kristo pale msalabani. Yeye ndiye alifanyika dhambi kwa ajili yangu na kwa ajili yako. Waraka wa pili wa Korintho 5:21. Bila umwagikaji wa damu, wapendwa, hakuna msamaha wa dhambi. Na Yesu basi aliimwaga damu nyingi kutoka bustani la Getsemane mpaka Kalvari, akimwaga damu kwa Herode, damu kwa Pilato, damu akagongelewa misumari, damu akainuliwa msalabani, damu akatobolewa bavu zake, damu. Kwa nini? Ili Morris na Sam na Juma na Griffin na Han, Abraham na wengine tuhesabiwe haki kwa hiyo damu. Lakini mpaka tuiamini. Sio kukiri tu kwa mdomo, alimwaga damu, alimwaga damu, alimwaga damu. Mpaka tuamini hiyo damu na ifanyike katika mioyo yetu.
Amen.
Hiyo ndio imani. Unaweza soma Wakorintho wa pili 5 mstari wa 21.
Maandiko yanasema katika Wakorintho wa pili 5 mstari wa 21, kwa maana Mungu alimfanya yeye asiyekuwa na dhambi kuwa dhambi kwa ajili yetu, ili sisi tupate kufanywa haki ya Mungu kwake yeye.
Hivyo ndo maandiko yanaweka wazi, wapendwa. Mungu ambaye ni Mungu Baba alimfanya yeye asiyekuwa na dhambi ambaye ni Yesu Kristo. Yesu alifanywa kuwa dhambi kwa ajili yangu na kwa ajili yako, ili mimi na wewe tufanyike haki ya Mungu kupitia kwa Yesu Kristo. Yeah, unaelewa sana? Yeah. Yesu alichukua dhambi zako ili wewe upokee haki. Ili uhesabiwe haki, ilibidi Yesu achukue uovu wako wote na akainuliwa nao akafa nao pale msalabani. Warumi 8 mstari wa 3.
Warumi 8 mstari wake ni wa 3, maandiko yanasema, kwa maana kile ambacho sheria haikuwa na uwezo wa kufanya, kwa vile ilivyokuwa dhaifu katika mwili, Mungu kwa kumtuma mwanawe mwenyewe kwa mfano wa mwanadamu mwenye mwili ulio wa dhambi, na kwa ajili ya dhambi yeye alihukumu dhambi katika mwili.
Ya, maandiko yanaweka wazi. Sheria ilikuwa dhaifu na ingetupa uzima. Sheria ilikuwa dhaifu na ingetutakasa kikamilifu. Haingetupa uzima wa milele na milele. Ndipo Mungu akamtoa Kristo akavaa mwili kama huu wangu na wako, na dhambi zako na zangu zikawekwa katika mwili wa Yesu Kristo. Alafu Mungu akachukua jukumu La kuhukumu dhambi za Morris na dhambi zako katika huu mwili wa Yesu Kristo, ili Morris na Abraham na Sam na yule mwingine ahesabiwe haki.
Amen.
Hivyo ndio Mungu alifanya. Dhambi zako, dhambi za ulimwengu, ulimwengu ni mimi, ulimwengu ni wewe, zote Mungu alizichukua na akaziweka kwa Yesu Kristo wa Nazareti, na akampiga, akatandikwa, akachumbuliwa, ili mimi na wewe tupate uzima wa milele, tuhesabiwe haki. Hiyo ndo maana Kristo alituweka huru pale msalabani.
Amen.
Mbona unaendelea kukaa katika dhambi? Mbona ukae katika kutokuamini wakati Warumi 8 mstari wa 3 inakuonyesha wazi mahali dhambi zako Mungu aliziekelea na akazihukumu? Mbona unashikilia kutokuamini? Kwa nini? Unafaa uamini sana. Unafaa uamini Kristo alizichukua na hakuna hata moja ilibaki, iwe dogo ama kubwa. Yesu alizichukua zote na Mungu akazihukumu katika mwili wake. Yohana 1:29.
Yohana 1 mstari wake ni wa 29. Maandiko yanasema, siku iliyofuata Yohana alimwona Yesu akimjia, akasema, tazama mwana kondoo wa Mungu aichukuaye dhambi ya ulimwengu.
Yeah. Ulimwengu ni wewe, ulimwengu ni mimi. Yohana wakati alimwona Kristo aliona uzima. Anasema, tazama mwana kondoo wa Mungu aichukuae dhambi ya fulani na fulani na fulani. Ulimwengu ni wewe, ulimwengu ni mimi, ulimwengu ni yule mwenzako.
Amen.
Kwa hivyo dhambi yako na ya huyo mwenzako na yangu na ya huyo ambaye ako hapa, Kristo aliziondoa zote na akafa nazo msalabani, tukahesabiwa haki. Shida ni wewe na moyo wako kutokuamini kazi ambayo imekamilika pale msalabani. Yesu alimalizana na dhambi pale msalabani. Mungu aliye mbinguni alituchagua kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu. Unafaa uamini hili. Dhambi zako Yesu Kristo aliziondoa zote, alizizoa kama taka, hakuna hata moja ilibaki. Haufai uendelee kukaa katika kutokuamini. Haufai. Isaya 53 mstari wake ni wa 6.
Isaya 53 mstari wake ni wa 6, maandiko yanasema, sisi sote kama kondoo tumepotea, kila mmoja wetu amegeukia njia yake mwenyewe, naye Bwana aliweka juu yake maovu yetu sisi sote.
Yeah. Hivyo ndo Mungu anasema. Vile vile Warumi nasema Mungu alichukua maovu yetu akayaweka katika mwili wa Yesu Kristo na akayahukumu. Dhambi yako yote ya kuzaliwa nayo ile ya Adamu ikawekwa katika mwili wa Yesu Kristo na ikahukumiwa. Katika Isaya 53 mstari wa 6 Mungu anasema sisi sote kama kondoo tumepotea, kila mmoja wetu amegeukia njia yake mwenyewe, naye Bwana aliweka juu yake maovu yetu sisi sote. Maovu yetu sisi sote, dhambi zako zote, uovu wako wote uliwekwa katika mwili wa Yesu Kristo na akafa nao pale msalabani, ili akuweke huru, utoke katika utumwa wa Ibilisi, uache kuwa mtumwa wa dhambi, uwe mtumwa wa haki.
Amen.
Mbona uendelee kukaa katika hali ya uovu? Mbona uendelee kukaa katika maisha machafu? Hayo ni mapenzi yako basi, sio mapenzi ya Mungu. Hayo ni mapenzi yako. Hayo ni mapenzi yako, sio mapenzi ya Mungu. Mapenzi ya Mungu ni kila mwanadamu atakazwa, aamini kazi ya Yesu Kristo, haokolewe, akae maisha matakatifu.
Yeah. Unafaa uwe makini sana. Kuwa makini sana na kile ambacho unasikia na kile ambacho Mungu anakuzungumzia hata wakati unasoma neno wewe mwenyewe. Mungu sio mdhalimu. Angekuwa mdhalimu, angeendelea kukaa na mtoto wake huko mbinguni. Angemshusha hapa chini akufe kwa ajili ya dhambi ambazo hakuzitenda yeye mwenyewe. Lakini alinihurumia na akakuhurumia, akamtoa Kristo. Kwa nini? Aliona wewe na mimi hatuwezi kustahimili hukumu ya msalaba. Akamtoa Kristo, akafa msalabani akiwa amebeba dhambi nyingi, dhambi za ulimwengu mzima, hata ule wa Nuhu ambao ulikuwa umepita, zote Kristo alizifia pale msalabani.
Amen.
Wapendwa, Mungu ni mtakatifu. Na kama kweli umekuwa ukichukulia mzaa neno la Mungu, Mungu anataka uamke kutoka katika huo usingizi. Mungu anataka uamke kutoka katika huo usingizi, maana kweli uko katika usingizi mkubwa sana. Uko katika hali mbaya sana. Mtu yeyote ambaye Yesu Kristo hajaumbika katika moyo wake, huyo ni mtu ambaye uko katika hali ya hatari. Maana ukianguka leo, basi wewe utakuwa chakula cha funza jehanamu. Utakuwa mali ya funza jehanamu. Unafaa ung'ang'ane kuutafuta uso wa Kristo. Unaweza soma Mithali, kitabu cha Mithali 3 mstari wa 5 na wa 6.
Methali 3 mstari wake ni wa 5, maandiko anasema, mtumaini Bwana kwa moyo wako wote, wala usitegemee akili zako mwenyewe. Katika njia zako zote mkiri yeye, naye atayanyoosha mapito yako.
Katika swala la kutafuta wokovu, Mungu anakuonyesha haufai utegemee akili zako. Unafaa umtumainie Mungu. Akili zako zitakupotosha, zitakupeleka pabaya. Huwezi tumainia akili zako ukafikia toba, ukafikia imani. Haiwezekani. Ni ukae tu katika kulilia Mungu rehema tu. Ukae kuweka tumaini, umfanye Kristo kuwa tumaini na kimbilio lako. Akili zako zitakupotosha, kwa kuwa muda wote mwili wako utataka tu ukae katika hali ya dhambi. Mwili unafurahia maisha ya dhambi na akili zako zinafurahia tu ukae katika hali ya ubatili. Kwa hivyo unafaa moyo wako wote uwe udirect kwa Mungu, uweke tu imani kwa Kristo, usitegemee akili zako. Mstari wa 6 maandiko yanasema katika njia zako zote mkiri Mungu, mkiri yeye, mkiri Mungu naye atayanyoosha mapito yako. Usitegemee akili zako katika swala la kutafuta wokovu wa kibibilia. Kila jambo liweke katika mikono ya Mungu. Mungu ndiye anakuvuta kwake. Mungu ndiye anakutafuta haswa. Sio wewe unamtafuta Mungu. Mungu ndiye anakutafuta. Mungu ndiye anataka kukuokoa. Lakini mpaka pawe na mapatano. Uone uovu wako, uungame na uhuzunikie huo uovu wako, upokee imani. Uamini kazi ambayo Kristo aliifanya msalabani.
Amen.
Wafilipi 1 mstari ni wa 6.
Kitabu ni cha Wafilipi 1 mstari wake ni wa 6. Maandiko yanasema, nina hakika kwamba Yeye aliyeanza kazi njema mioyoni mwenu ataiendeleza na kuikamilisha hata siku ya Kristo Yesu.
Ya mwanadamu ama mwenye dhambi, mwenye dhambi ambaye Mungu anamtafuta. Mungu ndiye huwa anakuvuta kwa Kristo, sio wewe unakaa tu unaamua nataka kuokoka. Mungu ndiye huwa anakuvuta kwa Kristo kulingana na maandiko. Ukiangalia kitabu cha Yohana 6:44 na 65, Mungu ndiye huwa anakuvuta. Kwa hivyo Mungu ndiye huwa anaanzisha, ndiye huwa anaanzisha kazi na ndiye huwa anakuonyesha uovu wako na anakupa huzuni ya kimungu na toba. Basi kama yeye ndiye anafanya hayo yote, ndiye huwa anakamilisha bado, anakupa imani. Kwa hivyo unafaa tu mtumainie Mungu.
Amen.
Tumaini lako tu liwe ni kwa Mungu tu, na uwe na imani, huyu Mungu ambaye alinivuta akanitoa katika haya maisha na akanionyesha nafaa nigeuke. Unafaa uwe na imani kwamba atakamilisha lile ambalo alilianzisha. Kwa hivyo Sam, haufai uwe na shaka na Mungu, unafaa uwe tu na imani kwamba huyu Mungu ambaye alinivuta akanitoa katika hizi makanisa ambazo kweli hazikuwa na injili ambayo ni ya kibibilia, huyu Mungu bado ndiye atanipa imani niamini kazi ambayo Kristo aliifanya msalabani.
Amen.
Yeah. Mungu ndiye ataikamilisha, na baada ya kuikamilisha sasa aiendeleze katika utakaso sasa. Yeah. Eka tu imani kwa Kristo, songa mbele, songa mbele, usiwe mtu wa mabishano, songa mbele tu, usiwe mtu wa manunguniko. Mungu hapendi watu wa kunungunika. Ukiwa mtu wa manunguniko, Mungu atakuadhibu tu, hatakuadhibu. Yeah, maandiko anasema, Mungu anasema huwa anawaadhibu wale ambao anawapenda ili wageuke, ili wageuke. Maana ingekuwa Mungu hakupendi, hangekuonyesha uovu wako, angekuacha tu kae maisha machafu. Hangenionyesha uovu wangu na anipe toba na huzuni ya kimungu na anipe imani. Angeniacha nikae tu katika maisha machafu. Kwa hivyo Mungu ndiye anaanzisha kazi katika moyo wa mwenye dhambi, na bado ndiye anaikamilisha, na akiikamilisha basi anaiendeleza. Yeah. Kuwa na imani tu na Kristo kwamba atatenda na atazidi kutenda. Kazi ya Yesu Kristo ni kuokoa wenye dhambi. Kazi ya Kristo ni kutuokoa. Yohana 3 mstari wa 17.
Yohana 3 mstari ni wa 17, maandiko yanasema, kwa maana Mungu hakumtuma mwanawe kuhukumu ulimwengu, bali kupitia kwake ulimwengu upate kuokolewa.
Ya Yesu Kristo hakutumwa ili aje kutuhukumu. Alitumwa ili kupitia kwake mimi na wewe tupate uzima wa milele, tupate kuokolewa. Kwa hivyo unafaa ulifahamu hili na liwe katika moyo wako. Ya maandiko yanasema Mungu hakumtuma mwanawe kuhukumu ulimwengu, bali kupitia kwake ulimwengu upate kuokolewa. Yesu alitumwa ili mimi nipate kuokolewa kupitia kwa Kristo. Kwa nini? Kwa kuwa yeye ndiye mpatanishi. Kwa kupitia kwake, ndio maana maandiko yanasema ili kwa kupitia kwake ulimwengu. Ulimwengu ni wewe, ulimwengu ni mimi. Yesu alimtuma Kristo ili kwa kupitia kwa huyo Kristo ambaye ndiye mpatanishi, mimi na wewe tupate uzima kwa kuamini ile kazi ambayo aliifanya msalabani na akaikamilisha, na mwenyewe akasema imekwisha. Ya, nimekamilisha kazi ya kupatanisha walimwengu wote na Mungu Baba. Na sina shaka. Mimi huwa sina shaka na kazi ya Kristo ambayo ilikamilika msalabani. Maana Mungu mwenyewe hana shaka na ile sadaka alitoa. Na Kristo mwenyewe hana shaka na yeye mwenyewe. Hana shaka.
Ako sure 100%, 100%, yeyote ambaye ataniamini ataingia paradiso. Yeah. Yeah. Yohana 14 mstari ni wa pili.
Yohana 14 mstari wake ni wa pili, maandiko yanasema, nyumbani kwa Baba yangu kuna makao mengi, kama sivyo ningeliwaambia naenda kuandalia makao.
Yeah. Hivyo ndo Yesu ananiambia na anakuambia. Kule nyumbani kwa Baba makao ni mengi. Na kama hakungekuwa na makao angetuambia anaenda kuandaa. Lakini anatuambia makao ni mengi. Nyumbani kwa Baba makao ni mengi. Lakini yale makao ndio mimi na wewe tuingie mpaka tukubaliane na Yesu. Mpaka tukubaliane na Yesu na tutii chenye anatuongelesha ili atupatanishe na Mungu, tuingie katika yale makao. Yale makao Samu huwezi ingia kama hujapatana na Kristo. Yale makao siwezi ingia kama sijapatana na Kristo. Makao yapo. Juma, makao yapo mbinguni kwa ajili yako na kwa ajili yangu, lakini kuna vipengele mpaka ukubaliane. Yeah. Na sio vipengele vigumu, ni kuamini kile ambacho Yesu alifanya pale msalabani.
Amen.
Sawa sawa na ngamia kupita tundu la sindano.
Yeah, Mungu anasema amri zake huwa si nzito. Mungu hawezi tuwekea vitu ambavyo anajua hatuwezi fanya, hawezi. Hivyo hivyo anasema hata majaribu hawezi kuletea jaribu ambalo anajua huwezi faulu. Kwa hivyo anatuambia makao yapo, lakini ili uingie kwa hayo makao ukubaliane na mwanawe, maana yeye ndiye mpatanishi. Ukubaliane na Kristo, uamini chenye alifanya, uingie katika yale makao. Kwa hivyo angalia ni nini ambacho ukifa leo kitakuzuia kuingia katika hayo makao. Kuna meza imeandaliwa ya watakatifu ambayo itakuwa Abrahamu, Isaka na Yakobo na wengine ambao walikufa wakimtukuza Mungu akikaa maisha masafi. Na Yesu anatuambia inanifaa mimi na wewe tuamini kazi yake na tushinde ili tukae katika ile meza.
Amen.
Sio niamini tu alafu nirudi tena nikae maisha machafu na niseme nilihesabiwa haki bure. Kwa hivyo naweza kaa venye nataka, naweza lewa, naweza kuvuta sigara, bangi, naweza fanya ushoga, usagaji na niingie yale makao. Mungu atakwambia wewe ni mpumbavu, mzembe. Kule huwezi ingia. Lazima ukihesabiwa haki bure ukae maisha matakatifu, uupiganie wokovu wako. Ukae maisha ya utakaso, utakatifu wa nafsi, roho na mwili. Zaburi 50:15.
Kitabu ni cha Zaburi 50 mstari wake ni wa 15. Na uniite siku ya taabu, nami nitakuokoa, nawe utanitukuza.
Hivyo ndo Mungu anakuambia. Mungu anakuambia na ananiambia, uniite siku ya taabu nami nitakuokoa nawe utanitukuza. Yeah. Unafaa umuite Mungu. Unafaa uite Mungu katika hali yako ya dhambi. Mungu ndiye tegemeo na ndiye kimbilio, ndiye unafaa tu umuite. Umwambie Bwana Mungu, sistahili, naomba tu rehema. Nihurumie, uniokoe, unitoe katika hii taabu. Nimetaabika vya kutosha katika hii hali ya dhambi.
Nihurumie, uniokoe. Hivyo ndo inafaa iwe maombi yako. Na unaenda mbele za Mungu kama mwenye dhambi ambaye anataka rehema. Sio wewe ni mwenye dhambi na unaenda mbele za Mungu ukijihesabia haki kama Farisayo. Mafarisayo walikuwa watu wa kujihesabia haki. Walikuwa ni watu wa kuona makosa kwa watu wengine, hawaoni makosa kwao. Ni watu wanaona kibazi kwa macho ya wenzao, hawaoni boriti iliyo katika macho yao. Usiwe Farisayo. Wakati unashuka magotini, unalilia Mungu rehema, shuka kama adui, shuka kama muasi, shuka kama mwenye dhambi ambaye anataka rehema. Ya mtu ambaye anaomba kitu, huwa anaomba na moyo wa unyenyekevu, sio moyo wa kiburi wa kujiinua. Kitabu cha Ufunuo 1 mstari wa 8.
Ufunuo 1 mstari wake ni wa 8, maandiko yanasema, mimi ni yeye aliye hai niliyekuwa nimekufa. Mimi ni yeye aliye hai niliyekuwa nimekufa, na tazama ni hai milele na milele, nami ninazo funguo za mauti na kuzimu.
Umesoma Ufunuo 1 mstari wa 8?
Soma 18. Ufunuo 1 mstari wake ni wa 8. Mimi ni Alfa na Omega, asema Bwana Mungu, aliyeko, aliyekuwako na atakayekuja, Mwenyezi.
Ya, hivyo ndo Kristo anatuambia. Yeye ni Alfa na Omega, mwanzo tena mwisho. Aliyeko, aliyekuwako na atakayekuja. Unafaa ujiulize, akikuja sasa atakupata katika hali gani? Linafaa liwe swali lako. Huyu Yesu anasema yeye ni Alfa na Omega, mwanzo tena mwisho. Aliyeko, yenye yuko sasa na alikuwa na atakaye kuja. Akija sasa atakupata ukiwa katika hali gani? Ukiwa katika hali ya dhambi ama atapata ukiwa uliamini kazi ambayo aliifanya msalabani? Yeah. Tuwe makini, tusiwe na wepesi na neno la Mungu. Yohana 8 mstari wa 32.
Yohana 8 mstari wake ni wa 32, maandiko yanasema, ndipo mtaijua kweli, nayo kweli itawaweka huru.
Anza 31 uunganishe mpaka 32.
Kisha Yesu akawaambia wale Wayahudi waliomwamini, kama mkidumu katika maneno yangu, mtakuwa wanafunzi wangu kweli kweli. Ndipo mtaijua kweli, nayo kweli itawaweka huru.
Ya, kama mkidumu katika maneno yangu, kama ukidumu, kama ukishikilia lile ambalo Kristo anakuzungumzia, ama ukishikilia kile ambacho Mungu anakuongelesha, Mungu anasema mtakuwa wanafunzi wangu. Lakini kama hautii, hauwezi kuwa mwanafunzi wa Kristo. Kama chenye unasikia hapa unachukulia kwa wepesi, utafanyikaje mwanafunzi wa Kristo? Utapokea imani aje wakati chenye unasikia unachukulia kwa wepesi? Hauweki imani. Unafaa chenye unasikia uchanganye na imani, uamini kazi ya Kristo, uwekwe huru. Kuamini ni kujua kweli. Kuamini ni kujua kweli. Kuamini kazi ya msalaba ambayo Kristo aliifanya, huo ni kufunguliwa macho ya kiroho na kujua kweli. Iko hivyo Juma. Unajua kweli na sasa unawekwa huru kutoka katika utumwa wa dhambi. Lakini utawekwa huru namna gani wakati chenye unasikia unaona kiko na kasoro? Utawekwa huru na Kristo namna gani? Yesu atajifunua kwako, atakupa imani kwa njia gani kama uamini chenye anazungumza na wewe kupitia neno lake? Atakuweka huru vipi? Mpaka pawe na mapatano.
ili akuweke huru. Hautawekwa huru wakati unaona neno liko na kasoro, mpaka ukubaliane na neno la Mungu. Ya Mungu ameniambia mimi ni muovu kuliko shetani. Ndiyo, kubaliana na neno la Mungu. Mungu amekwambia wewe ni muovu kikamilifu. Ndiyo. Amekwambia wewe ni mbwa. Ndiyo. Neno la Mungu ni ndiyo na amina. Ni wewe ujirekebishe uendane na neno la Mungu, sio urekebishe neno liendane na wewe. Hiyo haitawahi fanyika. Mtu ambaye anafanya hivyo anakaa kwa toba, akae kwa toba, akae kwa toba, akufe akiwa kwa toba bila imani kufunuliwa kwake. Neno limewekwa linibadilishe, sio mimi nibadilishe ama ni twist maandiko. Limewekwa linibadilishe, linionye, nigeuke, nikae vile neno linataka, sio mimi nigeuze neno. Huu utakuwa ni uzembe. Yeah. Kubaliana neno. Ndio maana Yesu anawaambia kama mkidumu katika maneno yangu mtakuwa wanafunzi wangu kweli kweli. Yeah. Ulikubaliana na Kristo kwamba huyu mwana kondoo kumbe ilikuwa ni wewe Yesu, na akakwambia ndio. Basi ni hivyo tu. Neno la Mungu halinanga mambo mengi, ni ukubaliana chenye Mungu Yesu amekwambia ama Mungu chenye anakuzungumzia kupitia mwanao ambaye ni Kristo, ni utii na ukubaliane nacho, hivyo tu. Lakini kama wewe ni mtu wa kushindana, kuna watu hawashindani, kuna watu hawatashindana hapa uone Juma ameshindana, lakini katika moyo wake anasema hili andiko halifai kuwa hivi. Huyo mtu haokolewi. Mtu aina hiyo huwa haokolewi, haezi okolewa. Kwa nini? Utaokolewaje kama neno ni Kristo, kweli ni Kristo, na hiyo kweli ndio inasomwa na unakataana nalo, unaona iliwekwa vibaya. Sasa utaokolewa? Hauwezi pokea imani. Tunapokea imani kwa kusikia na kusikia. Alafu chenye unasikia ambacho ndo kinafaa kikupe imani, unaona kiliwekwa vibaya. Huwezi okolewa. Utabaki kuona Mungu ana upendeleo. Wakati Petro katika roho wa Mungu anasema Mungu hana upendeleo. Hana upendeleo. Yule Mungu anaokoa Wayahudi, Wayunani, ndiye anaokoa sisi watu wa mataifa.
Amen.
Na tunafanyika Wayahudi wa kiroho. Tunafanyika wanafunzi wa Kristo kwa kutii na kuamini kile Yesu alifanya msalabani. Hiyo ndo injili inayoleta uzima. Warumi 3:24.
Warumi 3 mstari wake ni wa 24, maandiko yanasema wanahesabiwa haki bure kwa neema yake kwa njia ya ukombozi ulio katika Yesu Kristo.
Hivyo ndo maandiko yanasema. Wewe unahesabiwa haki bure kwa neema kwa njia ya ukombozi ulio katika Kristo. Ukombozi uko ndani ya Kristo. Uzima wangu na wako Juma na Sam na Hani uko ndani ya Kristo. Na kama uko ndani ya Kristo inamaanisha nini Juma? Ni nimwamini Kristo ili nipokee ukombozi, nikombolewe. Nikombolewe, niamini Kristo, niamini tendo la haki ambalo alilifanya, anikomboe kutoka katika utumwa wa dhambi.
Amen.
Yeah. Nitahesabiwa haki kwa njia ya Yesu Kristo ambaye ukombozi uko ndani yake, kwa kuamini kila alifanya msalabani, kusulubiwa, kufa, kuzikwa na kufufuka. Yeah. Kitabu cha waraka wa kwanza wa Korintho 15:1-4. Hivyo ndo Paulo alikuwa anazungumza na kanisa la Korintho. Anawaambia, anawahubiria kila kama vile alivyopokea ndo anawahubiria kwamba Yesu alikufa, alizikwa na akafufuka.
Amen.
Na hiyo ndo injili ya wokovu.
Hiyo ndio injili ya wokovu. Na kama Paulo ambaye anatuambia tumfuate kama anavyomfuata Kristo, kama yeye alitambua hili, mimi na wewe sisi ni nani tukataane na hilo? Tutakuwa wanafiki, wazembe na wajinga, wapumbavu ambao tunamtoa Mungu makosa. Mungu anatuambia ni hivi, sisi tunasema sio hivi. Ukombozi uko ndani ya Kristo. Na kama basi mimi na wewe tunataka ukombozi, mpaka tuamini Kristo tukombolewe. Iko hivyo. Na ukikombolewa unakaa maisha masafi. Ukikombolewa, ukiokolewa, unakaa maisha mapya, maisha masafi. Waraka wa pili wa Wakorintho 5 mstari wake ni wa 17.
Waraka wa pili wa Wakorintho 5 mstari wake ni wa 17. Maandiko yanasema, kwa maana Mungu alimfanya yeye asiyekuwa na dhambi. Kwa maana Mungu alimfanya yeye asiyekuwa na dhambi kuwa dhambi kwa ajili yetu, ili sisi tupate kufanywa haki ya Mungu kwake yeye.
Na unaweza legelea.
Kwa maana Mungu alimfanya yeye asiyekuwa na dhambi kuwa dhambi kwa ajili yetu, ili sisi tupate kufanywa haki ya Mungu kwake yeye.
Hivyo ndo maandiko anasema. Haya maandiko yako wazi. Kama mtu akiwa ndani ya Yesu Kristo amekuwa kiumbe kipya. Kama ukiamini kazi ya msalaba ambayo Yesu Kristo aliifanya, unahesabiwa haki, unakuwa kiumbe kipya. Yule mtu wa kale anakufa. Wokovu ni mtu wa kale afe, kiumbe kipya kipatikane. Ya, huyu mtu ambaye alikuwa mwovu akufe, mtu mwingine mpya azaliwe ambaye Kristo atakuwa ndani yake sasa. Na hii yote ni kwa kuamini kazi ya msalaba ya Kristo. Hii yote inafanyika kwa njia ya imani. Inafanyika kwa njia ya imani. Kwa hiyo kama mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya. Ya kale yamepita. Ya, ukiwa ndani ya Kristo, mambo ya kale, uzinzi, uasherati, ulevi, usagaji, ufiraji yanapita hayo. Unakuwa kiumbe kipya. Ya, mambo yanakuwa mapya. Ukiwa mambo mapya, matunda ya utakatifu ndio yatakuwa yanaonekana. Kwa nini? Kristo ameumbika ndani ya moyo wako. Iko hivyo Juma. Ukiokolewa ndani yako hayafai yapatikane. Ukiokolewa hatufai tuone matunda ya yule mtu wa kale. Tunafaa tuone matunda mapya. Kwa nini? Maandiko yanasema mtawatambua kwa matunda yao. Hakuna mti mbaya unatoa matunda mazuri, na hakuna mti mzuri unatoa matunda mabaya. Mwembe hautazaa papai na papai halitazaa maembe. Kwa hivyo kweli kama una wokovu wa kibibilia, tutaona kwa matunda. Tutaona kwa matunda. Alikuwa mtu wa hasira, saa hii hana hasira. Ni mpole na mnyenyekevu, mtu mvumilivu wa kuvumilia. Warumi 3:22 na 23.
Kitabu ni cha Warumi 3:22. Maandiko yanasema wanahesabiwa haki bure.
Warumi 3:22.
Warumi 3 mstari wa 22. Haki hii itokayo kwa Mungu hupatikana kwa Yesu Kristo kwa wote wamwaminio, kwa maana hapo hakuna tofauti, kwa kuwa wote wametenda dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu.
Ya haki, ili mimi ama wewe tuhesabiwe haki ni kwa kuamini ile kazi Yesu alifanya.
Amen.
Maandiko yanasema hivi. Haki inapatikana. Haki itokayo kwa Mungu hupatikana kwa Yesu Kristo kwa wote wamwaminio.
Kwa hivyo mpaka uamini Yesu Kristo uhesabiwe haki. Ya haki itokayo kwa Mungu hupatikana kwa Yesu Kristo kwa wote wamwaminio. Kwa maana hapo hakuna tofauti, kwa kuwa wote wametenda dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Ya. Mimi na wewe tumetenda dhambi na hakuna jambo lolote ambalo tunaweza fanya ili Mungu atuokoe. Ni tunyenyekee na tuweke imani kwa Yesu Kristo ili Mungu atuhesabie haki bila kufanya lolote. Kama vile vile Daudi alisema, hakuna kitu tutafanya ili dhambi zetu zifunikwe. Ni tuamini Yesu Kristo, tuamini kazi ya msalaba, haki mimino katika moyo wangu na moyo wako. Waefeso 2:8 na 9.
Kitabu ni cha Waefeso 2 mstari ni wa 8. Maandiko yanasema, kwa maana mmeokolewa kwa neema, kwa njia ya imani, wala sio kwa matendo yenu mema. Hii ni zawadi kutoka kwa Mungu.
Yes. Kwa maana mmeokolewa kwa neema. Kwa maana wewe kama mwenye dhambi hakuna kitu utafanya ili uhesabiwe haki, hakuna tendo lolote. Unaokolewa kwa neema kwa njia ya imani, kwa kuamini kazi ya Yesu Kristo pale msalabani.
Amen.
Yeah, ndo maana maandiko yanatukumbusha tena na tena na tena, si kwa matendo, si kwa matendo, si kwa toba, si kwa kuacha hili na hili. Ni kwa imani.
Kwa neema.
Yeah, ni kwa neema, kwa njia ya imani, si kwa matendo yetu mema. Yeah. Hii ni zawadi kutoka kwa Mungu. Wokovu ni zawadi, Juma. Mungu anakupa tu kama zawadi. Kwa nini? Haustahili. Unastahili tu ukizaliwa ufe akuweke jehanamu. Kwa nini? Una mbegu ya dhambi. Yeah. Lakini anatupa neema tutubu. Anatuhurumia Mungu. Mungu ni wa huruma. Lakini wanadamu hawaoni hili. Anatupa nafasi ya kutubu, hiyo nafasi tunakaa kuichezea. Tunakaa kuichezea. Tunakaa kucheza katika hii nafasi Mungu anatupa tutubu. Mmeokolewa kwa neema kwa njia ya imani, wala si kwa matendo yenu mema. Hii ni zawadi kutoka kwa Mungu. Na Mungu anaelegelea tena anasema si kwa matendo. Kwa nini? Hataki ukae ukiangalia hii toba yangu sasa nimetubu hii. Haya, nilikuwa naiba sasa siibi. Hataki uangalie hii Mungu. Anataka utoke huko kabisa. Uweke imani. Anakuambia si kwa matendo. Na ukienda kwa 9 tena analegelea si kwa matendo. Kwa nini? Ili mtu yeyote asije akajisifu. Ni kwa neema kwa njia ya imani. Imani ni ya nini? Ile kazi ambayo Kristo alifanya msalabani. Unaiamini hiyo, unahesabiwa haki. Matendo 4 mstari wa 12.
Wala hakuna wokovu katika mwingine awaye yote, kwa maana hakuna jina jingine chini ya mbingu walilopewa wanadamu litupasalo sisi kuokolewa kwalo.
Yeah. Hakuna jina lingine ambalo tulilopewa kama wanadamu ambalo tunapaswa kuokolewa kwalo. Jina ni moja tu, la Yesu Kristo wa Nazareti, ambaye alichukua maovu yetu yote katika mwili wake na akainuliwa juu ya mti, akafa na akazikwa na akafufuliwa. Hilo jina peke yake hilo tunafaa tuweke imani kwa hilo jina. Hakuna jina lingine.
Juma, hakuna jina lingine, ni jina la Yesu Kristo peke yake. Kwa hivyo unafaa uweke imani kwa Kristo. Yule ndo alikuweka huru kutokana na dhambi, na ndiye atakuweka huru wewe ambaye uko katika toba na una tarajio la kukutana na Kristo. Mungu ni mwaminifu na mtakatifu. Yeyote anayenyenyekea na kushuka anajifunua kwake. Yohana 5 mstari wa 24.
Yohana 5 mstari wake na 24, maandiko yanasema, amin amin nawaambia, yoyote anayesikia maneno yangu na kumwamini yeye aliyenituma anao uzima wa milele, naye hatahukumiwa, bali amepita kutoka mautini na kuingia uzimani.
Ya Yesu Kristo anasema hivyo. Yeyote anayesikia Injili, yeyote anayesikia maneno ya Kristo na kumwamini Mungu, na kumwamini Mungu, anao uzima wa milele. Anao uzima wa milele, naye hatahukumiwa. Ya maandiko yanatuambia hakuna adhabu ya hukumu kwa wale walio ndani ya Kristo. Kwa hivyo yeyote aliye ndani ya Kristo, aliyeamini kazi ya Kristo msalabani, hakuna hukumu dhidi yake. Juma na Sam na Han, hakuna hukumu. Huyo mtu amefanya nini? Amepita kutoka mautini kuingia uzimani. Ya Juma, mtu yeyote ambaye hajaokolewa ako chini ya utumwa wa dhambi na amekufa na kuoza katika dhambi, uko katika hali ya mauti. Wakati Kristo amejifunua kwako, unatoka mautini unaingia katika uzima sasa. Ya. Yesu Kristo ndiye uzima na ndiye ukombozi. Ya. Yeyote anayesikia maneno yangu na kumwamini yeye aliyenituma hanao uzima wa milele, naye hatahukumiwa, bali amepita kutoka mautini kuingia uzimani. Warumi 8 mstari wa kwanza.
Warumi 8 mstari wake ni wa kwanza, maandiko yanasema, kwa hiyo sasa hakuna hukumu ya adhabu kwa wale walio ndani ya Kristo Yesu, wale ambao hawaenendi kwa kufuata mwili, bali kwa kufuata Roho.
Yes. Wale ambao wanaenenda katika hali ya kufuata miili yao, au wako chini ya hasira ya Mungu na wako chini ya adhabu. Adhabu inawasubiri. Lakini wale ambao wameamini kazi ya Kristo, wanakaa maisha masafi, wanatembea katika Roho, hao hakuna hukumu dhidi yao. Kwa nini? Waliamini kazi ya msalaba na dhambi zao zikaoshwa. Kwa hivyo hakuna hukumu kwa hao. Lakini wale walio chini ya utumwa wa dhambi, hukumu ipo. Unaelewa? Yeah. Hukumu ipo. Na ili uepuke hii hukumu ni ukubaliane na Kristo akupatanishe na Mungu. Paradiso hakutaingia vitu vichafu wala watu watendao mambo ya aibu. Watu ambao wanakaa maisha machafu, paradiso hawawezi ingia. Hawawezi ingia. Hata kukaribia hawawezi karibia. Mungu alituwekea tu njia mbili, uchague uzima ama mauti. Chaguzi ni zako. Uzima ama mauti. Niwe mtumwa wa haki ama niwe mtumwa wa dhambi, mtumwa wa ibilisi. Kwa hivyo unafaa upambanue.
Zaburi 119 mstari wa 11.
Zaburi 119 mstari wake ni wa 11. Maandiko yanasema, nimelificha neno lako moyoni mwangu ili nisikutende dhambi.
Yeah, hivyo ndo Mungu anasema. Neno la Mungu linafaa lifichike katika moyo wako, ili wakati hata ibilisi anajaribu tu kujaribu, unamwambia imeandikwa, sifai nifanye hivi na hivi na hivi. Linafaa liwe katika moyo wako neno la Mungu. Moyo wako unafaa uwe tu unacheua neno la Mungu. Katika moyo wako linafaa iwe ni chemichemi ya uzima. Neno la Mungu liwe limejaa. Lakini litajaje neno la Mungu wakati hauliamini hilo neno? Aliwezi jaa katika moyo wako neno la Mungu wakati hauamini. Hauamini Kristo. Mpaka uamini Kristo ili neno liubike katika moyo wako. La sivyo litakaa tu katika nia zako na itakuwa haikusaidii. Linafaa neno liadhiri moyo wako. Uamini Kristo ili lihifadhike katika moyo wako. Warumi 5:8.
Warumi 5 mstari wake ni wa 8. Maandiko yanasema, lakini Mungu anaudhihirisha upendo wake kwetu kwamba tulipokuwa tungali wenye dhambi, Kristo alikufa kwa ajili yetu.
Yeah, hivyo ndo maandiko anasema. Mungu anadhihirisha upendo wake kwa wanadamu kwa kuwa wakati wewe na mimi tulipokuwa wenye dhambi, Yesu alikufa kwa ajili yetu. Mungu alinipenda, Mungu alikupenda, akamtoa Kristo, akafa msalabani kwa ajili ya dhambi ambazo yeye hajazifanya. Alikufa msalabani kwa ajili ya dhambi za baba yetu, dhambi ya baba yetu Abrahamu, baba yetu Adam wa kwanza aliyeasi kutoka bustani la Edeni. Hiyo dhambi ndio ilimpelekea Kristo kufa msalabani na maovu ambayo tumeyafanya. Mungu akamtoa Kristo akafa. Kwa nini? Kwa kuwa Mungu alikupenda na alinipenda na hakupenda tufe katika hali ya dhambi tuingie jehanamu. Alimtoa Yesu. Huo ni upendo mkuu Mungu aliudhihirisha kwangu na kwako. Kwa hivyo unafaa uone upendo, unafaa uone huu upendo mkubwa ambao Mungu aliuonyesha, na ukubaliane na neno la Mungu ili liadhiri moyo wako. Maana pasipo kukubaliana na neno la Mungu, imani haiwezi kujengeka katika moyo wako mpaka ukubaliane na neno la Mungu. Kubaliana na neno la Mungu. Kristo alikufa msalabani kwa ajili ya dhambi zangu. Ndiyo, mimi ni muovu kabisa. Nilisababisha mtoto wa Mungu akateseka, akapigwa mijeledi msalabani. Kwa nini? Kwa sababu ya dhambi na maovu yangu. Na hivyo hivyo Mungu anakuambia tu hataki utoe chochote. Sadaka niliitoa. Amini hii sadaka nilitoa basi. Ufunguliwe kutoka vifungo, minyororo ya utumwa wa dhambi, uwekwe huru. Lakini wewe unakosa kukubaliana na neno. Unakosa, unashindwa. Haufai ushindwe, unafaa ushinde. Haufai ushindwe, Sam, unafaa ushinde. 11, Warumi 5:11.
Warumi 5 mstari wake wa 11. Lakini zaidi ya hayo pia tunafurahi katika Mungu kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo, ambaye kupitia kwake tumepata upatanisho.
Yeah. Yes. Hivyo ndo neno linasema. Tunafurahi katika Mungu kwa njia ya Bwana wetu ambaye ni Yesu Kristo, ambaye kupitia kwake huyu Yesu wa Nazareti tunapata upatanisho. Ananipatanisha mimi kama mwenye dhambi na Mungu. Yeah, Yesu ndiye bridge ya mwenye dhambi kuingia paradiso.
Kwa hivyo ili niingie paradiso mpaka Yesu anipatanishe na Mungu, na neno linaweka wazi. Kwa hivyo mpaka uamini kazi ya msalaba, Juma na Sam na wale wengine, mpaka tuamini kile ambacho Kristo alikifanya msalabani. Maana kama utaendelea kukaa katika kutokuamini, itakuwa ni hatari kwa nafsi yako. Ni hatari kwa nafsi yako. Soma waraka wa kwanza wa Korintho 15 mstari wa 21.
Wakorintho wa kwanza 15 mstari wake wa 21, maandiko yanasema, kwa maana kama vile mauti ilivyokuja kwa njia ya mtu mmoja, vivyo hivyo ufufuo wa wafu umekuja kwa njia ya mtu mmoja.
Ya, hivyo ndo maandiko yanasema. Kama vile mauti ilivyokuja kupitia Adamu wa kwanza, vivyo hivyo ufufuo wa wafu umekuja kwa njia ya mtu mmoja. Mtu yoyote ambaye ako katika hali ya dhambi amekufa, anahesabiwa kama mfu. Hivyo ndo Waefeso 2 mstari wa kwanza inasema tumekufa, tulikuwa wafu katika dhambi. Kwa hivyo Kristo anatufufua kwa njia ya Roho wake Mtakatifu. Yeah. Hivyo ndo neno linasema. Vivyo hivyo ufufuo wa wafu umekuja kwa njia ya mtu mmoja ambaye ni Yesu Kristo.
Amen.
22.
Kwa maana kama vile katika Adamu watu wote wanakufa, vivyo hivyo katika Kristo wote wanafanywa hai.
Yeah. Kama vile Adamu alivyo hasi na sisi tukiwa katika viuno vyake tukafanyika wenye dhambi, tukawa tumekufa kwa Mungu, vivyo hivyo tunafanyika hai kwa kuamini kazi ya Kristo. Tunafanyika hai. Yeah. Kupitia Kristo mimi na wewe tunafanyika hai kwa kuamini ile kazi aliifanya msalabani. Unaamini hilo Juma? Yeah. Kwa maana kama vile Adamu, kwa maana kama vile katika Adamu watu wote wanakufa, vivyo hivyo katika Kristo wote watafanywa hai. Tunafaa tuwe na tumaini wapendwa. Heka tumaini kwa Kristo, wewe ambaye hujahesabiwa haki na yule ambaye amehesabiwa haki akae katika hilo tumaini bado. Warumi 5:12.
Warumi 5 mstari wa 12, maandiko yanasema, kwa hiyo kama vile dhambi ilivyoingia ulimwenguni kupitia kwa mtu mmoja, na kupitia dhambi hii mauti ikawafikia watu wote, kwa sababu wote wamefanya dhambi.
Ya, mauti iliingia ulimwenguni kupitia mtu mmoja ambaye ni Adamu. Na kupitia dhambi hii mimi na wewe mauti ikatufikia. Kwa kuwa sisi, mimi na wewe tulihesabiwa kwamba sisi ni wenye dhambi kwa kuwa baba yetu Adamu ameasi na amefanyika mwenye dhambi mbele za Mungu. Kwa hivyo chochote kinachotokana na Adamu kinahesabiwa kiovu mbele za Mungu. Kwa hivyo tunazaliwa tukiwa na mauti ndani yetu. Unafaa ufahamu hili, ni la muhimu katika safari yako ya kutafuta wokovu. Unafaa utambue wewe umekufa na kuoza mbele za Mungu, na ukienda mbele za Mungu unaenda kama mfu ambaye analilia Mungu rehema auishe moyo wake tena apate kuishi.
5:19 Warumi.
Warumi 5 mstari wake ni wa 19. Maandiko yanasema, kwa maana kama vile kwa kutotii kwa yule mtu mmoja wengi walifanywa wenye dhambi, vivyo hivyo kwa kutii kwa mtu mmoja wengi watafanywa wenye haki.
Ya, hivyo ndo neno linasema, kama vile kwa kutokutii kwa Adamu mimi na wewe tulifanywa wenye dhambi, vivyo hivyo kwa kutii kwa Yesu Kristo mimi na wewe tunafanyika wenye haki.
Amen.
Tunahesabiwa haki kwa kutii kile ambacho Kristo alikifanya pale msalabani. Kwa kuwa Yesu alitii mauti ya msalaba, alitii Mungu kama Baba na akakubaliana kile ambacho alizungumziwa na Mungu kwamba unafaa ufe ili ukomboe ulimwengu kutoka dhambi ya Adamu. Yesu alitii. Kwa hivyo na mimi nikitii kile ambacho Kristo alifanya na niweke imani, ninahesabiwa mwenye haki. Hapa ni kutii, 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 kutii.
Amen.
Ya, pasipo kutii utakuwa katika hatari. Maana kama hautatii chenye Mungu anakuzungumzia, itakuwa ni shida. Itakuwa ni shida mpaka utii na uamini tendo la haki. Soma 5 mstari wa 18. Warumi 5 mstari wa 18.
Kwa hiyo kama vile kosa la mtu mmoja lilivyoleta adhabu kwa watu wote, vivyo hivyo pia kwa tendo la haki la mtu mmoja lilileta kuhesabiwa haki ambako huleta uzima kwa wote.
Ya, kama vile kosa la Adamu lilivyoleta adhabu kwangu na kwako na kwa yule mtu mwingine, vivyo hivyo kwa tendo la haki la Yesu Kristo lilileta kuhesabiwa haki ambako huleta uzima kwa watu wote. Ya, Yesu alitii na akafanya tendo ambalo ni la haki na Mungu akalikubali. Kwa hivyo mimi nikiweka imani kwa hilo tendo la haki la Yesu Kristo, nitafanyika mwenye haki, nitafunguliwa kutoka minyororo ya utumwa wa dhambi wa Ibilisi na nitakuwa nimewekwa huru. Ya, Yesu alituweka huru, akataka tubaki huru. Wewe tuna kutokutii na uoga ndo kuna kufanya ukae tu katika maisha machafu na maisha ya kutokuamini. Wagalatia 3 mstari wa 26 na 27.
Wagalatia 3 mstari ni wa 26. Kwa maana nyinyi nyote mmekuwa watoto wa Mungu katika Kristo Yesu kwa njia ya imani. Kwa maana wote mliobatizwa ndani ya Kristo mmemvaa Kristo.
Ya, hivyo ndo neno linasema, kwa maana ninyi nyote mmekuwa watoto wa Mungu katika Yesu kwa njia ya imani. Wewe na mimi tunafanyika wa familia ya Yesu Kristo ama watoto wa Kristo, watoto wa Mungu kwa njia ya imani, kuamini kile Yesu Kristo alifanya msalabani. Kwa nini? Yeyote ambaye anabatizwa ndani ya Kristo amemvaa Kristo. Kila mtu ambaye anabatizwa katika mauti ya Kristo, yeyote ambaye anaamini kufa na kufufuka kwa Kristo amebatizwa katika mauti ya Kristo. Unafanyika mtakatifu, unapokea Roho Mtakatifu na kama maisha masafi. Hatufai tuendelee katika hali ya kutokuamini. Hatufai tuendelee katika hali ya dhambi. Hatufai kuendelea katika hali ya dhambi. Hayo ni mapenzi yako, si mapenzi ya Mungu. Mapenzi ya Mungu ni kila mwanadamu atakaswe, aepuke dhambi. Hayo ndo mapenzi ya Mungu. Hayo ndo mapenzi ya Mungu. Kwa hivyo unafaa uwe makini. Tuangalie kitabu cha Angalia Warumi 10 mstari wake ni wa 17.
Basi imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo.
Yeah. Imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo. Kwa hivyo unafaa ukubaliane tu na neno la Mungu, maana neno la Mungu utapokea imani kupitia hilo hilo neno ambalo unalisikia ama unalisoma ama mtumishi analishiriki. Hapo ndo utapokea imani. Kwa hivyo hacha Mungu akuzungumzie kupitia huo ujumbe. Tuamini, tuombe. Upewe sifa Mungu wa Abrahamu, Isaka na Yakobo. Mungu uliye mtakatifu, Bwana, tunashukuru kwa ajili ya neno lako ambalo umelishiriki mahali hapa. Nasema asante kwa wale ambao Bwana umewachagua wapate kusikia na wale ambao wataenda kusikia katika mtandao. Mungu, naomba Bwana uwe ujumbe wa kubadilisha na kugeuza, na uwe ujumbe wa kuleta imani kwa mioyo ya wale ambao wanaenda kukumbana na huu ujumbe Bwana. Nasema asante kwa kila jambo. Naomba Bwana tu tuongoze katika pia mambo mengine ambayo tunaenda kuyafanya mahali hapa Bwana. Enda uonekane katika moyo wa Samu, ujidhihirishe, ujifunue. Jifunue hata kwa Petro, jifunue hata kwa Moses, jifunue hata kwa Abraham, jifunue hata kwa Winifred mke wake. Baba, naomba tafadhali wape hao wapendwa imani waamini kazi ya Kristo, kazi ambayo imekamilika. Maana Kristo haukumtoa kama sadaka ya upatanisho ili tuendelee kukaa katika hali ya uovu. Ulimtoa kama dhabihu ya upatanisho ili aokoe mwanadamu kutoka dhambi, atuweke huru na tubaki huru. Mungu, naomba Bwana utusaidie katika kila jambo Bwana, na katika jina lililotukuka, jina la Yesu Kristo Baba, tunaomba na hata kuamini.